Maombi ya kuangusha watesi kwenye eneo lako la biashara na eneo lako la kazi. Karibishe ndugu yako tukashiriki wote maombi ya kuangusha watesi kwenye eneo lako la kazi na kwenye eneo lako la biashara. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kuangusha watesi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 7 mstari wa 15 mpaka 17 anasema hivi: amechimba shimo, amelichimba sana chini sana, akatumbukia katika andaki aliyoifanya. Amechimba shimo, amelichimba chini sana, ametumbukia katika andaki aliyoifanya. Na dhuluma yake itamshukia utosini, na dhuluma yake itamshukia utosini. Amechimba andaki, amelichimba chini sana, na dhuluma yake itamshukia utosini. Yule mtesi kwenye ofisi, yule mtesi kwenye eneo la biashara, amechimba shimo na dhuluma yake itamshukia utosini. Karibu kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 15 nasema hivi: mataifa wamezama katika shimo waliolifanya, kwa wavu waliouficha imenaswa miguu yao, kwa wavu waliouficha imenaswa miguu yao. Watesi wa ofisi tunawaangusha. Maana imeandikwa Zaburi 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Zile nguvu tunazitaka kwa Bwana ili kuangusha watesi katika maeneo mbalimbali. Leo tunaangusha watesi kwenye ofisi na kwenye eneo la kazi, eneo lako la biashara, tunaangusha watesi. Zaburi 144 mstari wa 5 imeandikwa, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Haleluya. Hapo uliposema Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nikiomba toba na rehema. Naomba unisafishe kwa damu yako Yesu. Nirehemu nilipokosea Baba, nisafishe na unisamee. Ninaomba rehema na msamaha mbele zako. Najiweka wakfu kuomba, najiweka wakfu kusogea mbele zako Baba. Nazivaa silaha zote za Mungu, navaa chapeo ya wokovu, natoa ngao ya imani, navaa mshipi wa kweli kiunoni mwangu, navaa viatu vya utayari. Zaidi ya yote naipokea chapeo ya wokovu. Zaidi ya yote naitwaa ngao ya imani, natoa upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Imeandikwa, achimbaye shimo atatumbukia ndani yake, abiringishaye jiwe litamrudia mwenyewe. Wamechimba shimo la hasara, wamekwenda kunishtaki kwa mabosi, wamekwenda kuniharibia biashara, wamekwenda kunidhulumu, wamekwenda kunifanyia fitina. Bwana Yesu, walile shimo walilolichimba wakatumbukie mwenyewe, aliyechimba shimo akatumbukie yeye mwenyewe. Mtesi katika kazi, mtesi katika biashara, na muangusha, na muangusha, na muangusha. Mtesi wa kike na muangusha, mtesi wa kiume na muangusha, mtesi kwenye ofisi na muangusha. Yule aliyenichimbia shimo, aliyenitengeneza shimo la simba, na mteketeza, aanguke mwenyewe, aanguke mwenyewe. Ametengeneza shimo la simba, ametengeneza shimo la hasara, ametengeneza mateso kwenye ofisi na kuangusha. Umekwenda kuchonga kwa bosi, umekwenda kutengeneza fitina kwa bosi na kuangusha, na kuangusha. Umetumia uchawi, umetumia mapepo, umetumia uganga, umetumia majini, leo na kuangusha, na kuangusha. Mtesi wa kike na kuangusha, mtesi wa kiume na kuangusha. Umetumia nguvu za giza. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule mwovu na kukanyaga. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu za yule adui, hakuna kitakacho nizuru. Na kanyaga nguvu zako za giza, na kanyaga uchawi wako, na kanyaga uchawi wako, hakuna kitakacho nizuru. Hati zako za mashtaka nazifuta na kufuta na kufuta na kufuta kwenye mazingira, na kufuta kwenye system, na kufuta na kufuta. Mtesi kwenye ofisi, mtesi kwenye biashara na kufuta, mtesi kwenye eneo la kazi na kufuta, msimamizi mtesi na kufuta na kufuta na kufuta na kufuta kwa damu ya Yesu na kufuta. Ndio, omba hapo ulipo, omba hapo ulipo. Mtesi kwenye eneo la kazi, angusha, angusha mtesi kwa nguvu zako tangusha watesi wetu, na kwa jina lako tutawakanyaga tupingao. Na angusha watesi waliokaa kwenye kampuni, na angusha watesi waliokaa kwenye taasisi, na angusha watesi waliokaa kwenye maduka, na angusha watesi waliokaa kwenye biashara, na angusha watesi waliokaa kwenye usimamizi, na angusha watesi, na angusha watesi, watesi wachawi, watesi washirikina, watesi vigagula, watesi frimasoni, watesi waganga, watesi mapepo, watesi mizimu, watesi wachawi kwenye eneo la ofisi, kwenye eneo la kazi, wafanyakazi watesi na waangusha, wenye fitina Futika kwa damu ya mwana kondoo, na kufuta, na kufuta, na kufuta kwenye system, na kufuta kwenye kampuni, na kufuta kwenye taasisi, na kufuta mtesi, na kufuta kwenye biashara, na kufuta kwenye ofisi, na kufuta mtesi, na kuangusha, na kuangusha. Umetumia uchawi na kuangusha. Imeandikwa, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Na kufyeka, na kufyeka mchawi, na kufyeka mtesi, mtesi mshirikina, na kufyeka na kusambaratisha rako pasike papa. Umetumia mashtaka ya ramli na kufyeka, umetumia mashtaka ya hila na kufyeka, umetengeneza ilizi ya hila na kufyeka, umetega mitego kwenye ofisi na kufyeka na kupasua na kupasua. Umechimba shimo la mashtaka ukatumbukia mwenyewe, umechimba shimo la hasara ukatumbukia mwenyewe, umetengeneza uchawi, umetengeneza ilizi. Leo nakupasua, leo nakupasua ilizi yako, na choma ilizi zao, choma, choma ilizi zao, choma ilizi zao kwenye ofisi, choma ilizi zao kwenye maduka, choma ilizi zao kwenye biashara, choma ilizi, choma, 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 choma. Moto ulao, moto ulao, moto ulao kapenye. Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Sambaza moto ulao, sambaza moto ulao kwenye eneo la kazi, sambaza moto ulao kwenye eneo la ofisi, sambaza moto ulao. Angusha watesi mabosi, angusha bosi mtesi, angusha, angusha msimamizi mtesi na kuangusha. Umetumia uganga na kuangusha, umetumia uchawi na kuangusha, umetumia ilizi na kuangusha, umetumia majini na kuangusha. Na vunja madhabahu, vunja madhabahu ya watesi. Ndio cheke pasita papa riko pasika pashete raka pasetetete. Wanatumia madhabahu za giza. Angusha watesi kwenye ofisi, angusha, angusha waliomshtaki Daniel, Meshaki na Abednego, walikufa, walikufa kwenye tanuru la moto. Leo angusha waliomshtaki Danieli, waliuawa na familia zao na wake zao na watoto wao. Leo walionishtaki mimi na waangusha, wateketee. Nasema wateketee, nasema wateketee kwa damu ya mwana kondoo. Haribu uganga wao, haribu uganga wao, haribu ushirikina wao, haribu ushirikina, haribu uchawi wao. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli, juu ya Israeli hapana uchawi. Leo futa uchawi, futa uchawi kwenye ofisi, futa ilizi kwenye ofisi, vunja, vunja, vunja kilinge chao, vunja kilinge chao, vunja ilizi zao kwenye ofisi, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwana kondoo, vunja ilizi zao, vunja ilizi zao, vunja chuma ulete, vunja chuma ulete kwenye ofisi, angusha chuma ulete. Waliokudhulumu waanguke, waliokudhulumu waanguke, waliotudhulumu waanguke, waliotuibia waanguke, wanaswe katika mashimo, wanaswe, wamechimba shimo, watumbukie wao, watumbukize wao, wamekutegea kwenye simba, watumbukize wao, wamekuja kwa sura ya nyoka, tumbukiza, tumbukiza kwenye mashimo, watumbukize kwenye mashimo, wamekutengea shimo, wamekutegea wavu, wamekutegea hasara, wamekutegea dawa kwenye mlango, wamekutegea dawa kwenye njia ili uzikanyage uharibikiwe, wamekutegea kwenye ulevi, wamekutegea kwenye uzinzi, wamekutungia mashtaka. Vunja, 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 tumbukiza kwenye mashimo, wamechimba wao mashimo, watumbukize kwenye tundu la simba, watumbukize. Wamekutegea simba, wamekutegea shimo la simba, watumbukize wao, watumbukize wao. Wamekwenda kukushtaki, kuchongea, tumbukiza, tumbukiza, tumbukiza kwa damu ya mwana kondoo. Vunja, vunja miguu inayokushtaki, vunja miguu inayosafiri kwenda kwa mganga ili kukutegea mitego kwenye ofisi. Hiyo miguu iliyosafiri kwenda kwa mganga ili kukutegea mitego kwenye ofisi, vunja, vunja miguu, vunja, vunja miguu, vunja, vunja kinywa cha laana. Wamekwenda kwa mganga kukulaani kwenye ofisi yako ili kukutengenezea zengwe. Vunja midomo, vunja midomo ya laana, vunja midomo ya laana, vunja, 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 vunja rako pasete. Ndio shaka pasete. Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, abiringishaye jiwe litamrudia mwenyewe. Kile aliyechimba hasara kwenye ofisi yangu na mtumbukiza kwenye hiyo hasara, akanaswa kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Amechimba shimo la uharibifu na kutumbukiza kwenye hilo shimo, na kutumbukiza kwenye hilo shimo, na kung'oa kwenye ofisi, na kung'oa kwenye ofisi, na kung'oa kwa damu ya Yesu, na kung'oa kwa damu ya Yesu. Umetengeneza mafitina, umetengeneza hila, umetengeneza uchawi, leo na kufyeka, na kufyeka, na kupasua, na kuvunja. Umetengeneza uganga kwenye ofisi na kusambaratisha, na kufyeka, na kufyeka, fyeka, fyeka hapo ulipo. Rako pasikesheke riko pasita papapa raka pas. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, kila mmoja na watesi wake. Endelea kuomba hapo ulipo. Angusha watesi wako kwenye biashara, angusha watesi wako Freemason, angusha watesi wako waganga wa kienyeji, angusha watesi wako wenye fitna, angusha watesi kwenye ofisi, angusha na angusha na angusha, na angusha kusini, na angusha kaskazini, na angusha mashariki na magharibi, na angusha. Wametega ilizi kwenye dawa, wametega ilizi kwa njia ya dawa, wamechimba shimo. Leo navunja, na pasua, na pasua, na kupasua, na kupasua, na kupasua, na kufyeka, na kusambaratisha, na Na kuvunja, na kuvunja. Rakopaseke pashete rika baba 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 riba baba baba shandika pasete raka pasete pa shandika pasete pa raka papa baba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Raka paseke bayanda sheke pasita la baba baba raka pasete tete. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Yule mwanamke mchawi kwenye ofisi na kufyeka na kusambaratisha kwa damu ya mwana kondoo. Raka pasete tete. Imeandikwa, mtu mume na mtu mke aliye na pepo na aliye mchawi hakika atauawa, atapigwa kwa mawe na damu yake itakuwa juu yake mwenyewe. Mtu mume mchawi, mtu mume mchawi, mtu mke mchawi anayetengeneza hila kwenye ofisi yetu na kufyeka na kufuta na kufuta. Umetumia uchawi na kufuta, unatumia uganga na kufuta na kufyeka. Kapaseke pashete. Wamejenga madhabahu ili kupanda cheo, wamejenga madhabahu ili kuleta njama za fitina. Ile madhabahu ilijenga madhabahu ya uganga, na ivunja hiyo madhabahu, na ilipua hiyo madhabahu, na ilipua madhabahu ya uganga inayotutesa ofisini, inayokutesa ofisini. Hiyo madhabahu ilijenga walioitolea kafara, hiyo madhabahu waliosafiri kwenda kwenye uganga ili kujenga madhabahu ili kutese, hiyo madhabahu vunja kwa damu ya mwana kondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja madhabahu, vunja hicho kilinge, vunja hicho kilinge, haribu wanaotumia chuma ulete, wanaotumia majini ili kuiba wateja kwenye ofisi, ili kuiba wateja kwenye biashara, wanatumia chuma ulete, wanatumia mapepo, wanatumia uchawi ili kuiba wateja. Fyeka, fyeka, vunja, vunja, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, angalia, nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Vunja, vunja, ng'oa uchawi kwenye ofisi yako, ng'oa uchawi kwenye biashara, ng'oa kwenye fitina, angusha. Wamechimba shimo la simba, watumbukize wao kwa damu ya kondoo. Tumbukiza, tumbukiza kwenye hilo shimo, watumbukize kwenye tanuru la moto, tumbukiza, tumbukiza kwa damu ya kondoo. Vunja, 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 raka pasete papa. Achilia moto kwenye madhabahu zao, achilia moto kwenye uganga wao, achilia moto ulao, achilia moto ulao, achilia moto ulao, achilia moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto kwenye ofisi, sambaza moto ulao, sambaza moto kwenye biashara, sambaza moto kwenye frame, sambaza moto kwa damu ya mwana kondoo, sambaza moto kwenye hiyo frame, sambaza moto kwenye hiyo ofisi, sambaza moto, sambaza moto ulao, ukachome uchawi, moto ukachome uchawi wao, moto ukachome fitina zao, moto ukawachome, moto ukawaangushe. Raka paseke pasha, achilia moto ulao, achilia moto ulao kwenye ofisi zao, achilia moto ulao, achilia moto ulao. Wamepanga hasara ikupate, wamepanga mabaya yakupate. Imeandikwa, mabaya hayatonipata mimi, wala tauni haitokaribia mema yangu, kwa kuwa Mungu ataniagizia malaika njiani wanilinde, mikononi mwao atanichukua, nisije nikajikwaa Mungu wangu katika jiwe. Tamkanyaga simba na mwana simba, kanyaga simba na mwana simba, kanyaga joka kwenye ofisi, kanyaga majoka, kanyaga majoka kwenye ofisi. Wametega ilizi kwenye ofisi, fyeka na choma, fyeka na choma, fyeka na choma kwa jina la Yesu. Fyeka na kuchoma na kuchoma. Umekaa kwenye ofisi unawanga, umekaa kwenye ofisi unawanga, umekaa ofisi unaachilia mateso na kuangusha mteso wa ofisi, na kuangusha mteso wa ofisi. Rakapasete, angusha mteso wa ofisi, angusha hapo ulipo, angusha hapo ulipo mteso wa ofisi yako, angusha hapo ulipo mteso wa ofisi yako, angusha hapo ulipo mteso wa ofisi, mteso wa biashara, mteso wa mradi, angusha mteso wa mradi anayeachilia mateso kichawi, mteso wa mradi anayetengeneza hila, angusha yule mtesi, angusha yule mtesi, angusha yule mtesi anayetengeneza hila, angusha yule mtesi, mtesi kutoka kwenye ofisi, mtesi mshirikina kwenye ofisi ambaye ni mshirikina, fyeka, vunja, choma kwa jina la Yesu. Rakapasika pashete rikamayanta kapasete rakapasheke pasata rakapasika shata. Jicho lako lisione huruma, fyeka, fyeka, rakapasheke sata, angusha rakapaseke papa, choma na moto ulao, choma na moto ulao, choma na moto ulao, na kufuta kwenye ofisi, ewe mshirikina kwenye ofisi, na kufyeka na kufyeka na kufuta na kufuta na kuangusha na kuangamiza, maana wewe ni mtesi. Imeandikwa, kwa nguvu zako utaangusha watesi wetu, na kwa jina lako utawakanyaga tupingao, na wakanyaga tupingao. Na angusha watesi kwenye eneo la biashara, na angusha watesi kwenye eneo la kazi, na angusha watesi, angusha watesi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, angusha watesi. Rakapasekepa, wamekuzunguka kwenye ofisi wale watesi, angusha kikosi chao, angusha, angusha kikao chao, angusha kikao chao, angusha vikao vyao, angusha vikao vyao, vunja vikao, vunja vikao, vunja vikao kwa damu ya mwana kondoo, vunja vikao, vunja vikao, vunja vikao vya kichawi, vunja.